Karibu FCC. FCC tuko katika Maonesho ya 45 ya biashara Sabasaba, barabara ya Kilwa Road, jijini Dar es Salaam. FCC tumejipanga kukuhudumia wewe mtumiaji wa bidhaa na huduma mbalimbali, iwapo utakuwa umenunua bidhaa au huduma isiyokidhi matarajio yako. FCC tupo kwa ajili ya kutoa elimu juu ya sheria ya ushindani, juu ya mambo mbalimbali yanayokatazwa na sheria ya ushindani. Tuko ndani ya viwanja vya Sabasaba, ndani ya banda la Wizara ya Viwanda na Biashara, banda namba 8. Karibuni sana tuwahudumie.
Katika banda letu FCC tumejipanga kutoa elimu kwa mtumiaji juu ya haki na wajibu wa mtumiaji katika huduma na katika bidhaa. Vile vile tutafanya zoezi la usajili wa mikataba ya mtumiaji ambako tunayakaribisha makampuni yanayotumia mikataba ya mlaji kuja kufanya usajili katika mikataba hiyo kama ilivyokuwa takwa la kisheria la sheria ya ushindani. Vile vile karibu tupokee elimu kuhusu bidhaa bandia, jinsi ya kutambua bidhaa bandia na jinsi ya kujua madhara ya bidhaa bandia. Katika banda letu tutatoa elimu ambayo itamsaidia mtumiaji kutambua na kuelewa kuhusu bidhaa bandia. Karibu sana.
Ukifika katika banda hili utapata elimu kuhusiana na masuala ambayo yanakatazwa na sheria ya ushindani, sheria namba 8 ya mwaka 2003. Na mahali hapa ukipata utajua ni mambo mangapi na ni mambo gani ambayo yanakatazwa na ushindani, ambapo jambo la kwanza ni matumizi mabaya ya nguvu ya soko, ambao nguvu ya soko tunaipima kwa asilimia 35, ambapo makampuni au wafanyabiashara wenye nguvu kama hiyo wanaweza wakatumia nguvu hiyo kuzuia watu wengine wasiingie katika soko. Hivyo Tume ya Ushindani iko hapa kama refarii wa kuangalia kwamba makampuni makubwa ambayo yamekuwepo muda mrefu yenye mitaji mikubwa hayakatazi makampuni mengine kuingia katika soko. Na kuna namna mbalimbali ambapo makampuni yanaweza yakafanya janja janja ili makampuni mengine yasiingie. Lakini kitu kingine ambacho Tume ya Ushindani inakataza au sheria ya ushindani inakataza ni mikataba ambayo sio ya kishindani. Kwa mfano wazalishaji wakiingia mikataba labda wakaleta mgomo kuto kutoa bidhaa ili labda bei iende juu sana. Labda kwa mfano mzalishaji mmoja akaingia njama ili amuondoe mwenzake, akaamua kuchukua malighafi zote peke yake, anaingia mikataba na wakulima au nani mwingine anakosa malighafi. Kwa hiyo kuna mikataba mbalimbali ambayo wafanyabiashara wanaweza kutumia ili kufifisha au kuondoa kabisa ushindani. Lakini jambo la tatu, tunaangalia masuala ya miunganiko ya makampuni, ambapo utasema FCC kwa nini wanaangalia miunganiko ya makampuni? Tuangalie miunganiko ya makampuni kwa sababu hatutaki kujenga nguvu, hatutaki kujenga giant makampuni makubwa ambayo yatakuja kuharibu ushindani. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa nini kampuni fulani inanunua kampuni fulani. Je, italeta madhara ya kishindani au la? Kwa hiyo karibuni sana FCC, tuendelee kuwapeni elimu na karibuni sana hapa maeneo ya Sabasaba. Asanteni.